Ulilala na Fantana kisa mimi niko period. E bana, hayo ni maneno ya mwanadada Miss Rita. Huyu ni mwanadada ambaye katika siku ya leo basi ameweza kuchafua Instagram nzima kiujumla pamoja na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa nikwambie kabisa kwamba Rita ni moja kati ya mwanadada ambaye alikuwa anatoka na Diamond Platnumz. Sasa hii ni moja kati ya message ambayo Diamond Platnumz alitumiwa. Rita alimwandikia Diamond kwamba nakuchukia zaidi ya ibilisi, mwigizaji mkubwa sana wewe. Umekuja kwenye maisha yangu unataka kunipoteza. Kwa taarifa yako, I will not give you a chance anymore. You no longer exist in my life. Haya ni maamuzi yangu, sitaki unipigie simu wala kutuma SMS, yani usinitumie SMS tena. Nimeshajitoa kwenye maisha yako, niache niendelee na ya kwangu. Mtu anayeweza niacha kipindi cha kodi, kitu muhimu kwenye maisha ambacho sikihitaji kuuliza. Niulaze mwili wangu nje niaibike, na wewe ni mwenye uwezo, star mkubwa East Africa nzima, unapiga chenga hela ya kodi. Basi nilikubali kushare na Zuchu, lakini hata kunidhulumu au hata kunihudumia au nihudumii. Yaani ni sasa mimi ni mrembo sana, nitapata wa kunipenda na kunifanyia kila kitu bila kuomba mtu. Ninaumwa ajui, niko hai ajui, nimekula ajui, nimekabwa ajui. Ulisema utanifungulia biashara, mpaka leo iko wapi? Singekuta sikulalamikia kuhusiana na swala la kodi au hautaki? Bana, ni maswali ya mwanadada hayo ambayo amejaribu kumuuliza Diamond Platnumz kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya mipango yao, lakini bado tena akaendelea akasema kwamba niendelee au utaki niendelee kimaendeleo, unataka nikulilie kila siku? Gari lenyewe ulilosema liko wapi? Na sio kwamba umeshindwa kufanya hivyo, ni kwa sababu tu haujanipa priority. Uendelea na maisha yako, nimeshakutoa maana kabisa. Nimeshakutoa maana kabisa. Napenda mwanaume anayefanya alichokisema. Hii ndio maana halisi ya kumdefine mwanaume, tena mwanaume kamili. Nyumba unayokujaga kunifanya okay, mwanamke akawa anamaanisha kwamba nyumba ambayo anakuja kwa kumfanya, yani kumfanya huyo mwanamke basi. Wewe tunakutana na wewe unalala kwenye hicho kitanda, lakini saa ya kodi unakimbia kama tapeli, alafu unadhani this time around nitakubali tena hii aibu, this time around nitakubali tena hii aibu inipate. Kama unipendi usinitumie, umenifanya nikuchukie tena sana zaidi ya sana. Nilitumia ustaarabu kuishi na wewe, mwisho wa siku unaona mimi ni mjinga, unaenda na kurudi kama mpira wa kona, na kuchukia tena sana, maana tena sana. Ni maneno ya mwanadada huyo. Lakini sasa Diamond Platnumz akaja akajibu na kusema kwamba kwani kodi za nyuma ulikuwa unalipa wewe? Unajua nilikuwa busy na nini? Au unataka kutupa lawama tu? Anyway, ukimaliza hasira, ukiona ina umuhimu amia, ukiona haina then okay. Maneno ya Diamond Platnumz hayo. Sasa nikupe siri moja kwamba Diamond Platnumz alikanusha na kusema kwamba yeye na mwanamke huyu walikuwa walishaachana mwaka 2023. Mwanamke huyu katika ukurasa wake wa Instagram akaja akachapisha tena na kusema kwamba 23 EP. Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tuko pamoja, hivyo ukasuggest, yani ukashauri tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi. Unanikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani, video call 24 hours na matumizi ni ya manati. Unaleta sababu mia kidogo, unaambiwa kodi ndio kabisa unakimbia. Kama sio wewe ulinipangia hiyo nyumba. Umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kucheza na akili ya mwanamke anayekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilishtuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako, kisheria kweli unaweza nishinda ukitumia hivyo vigezo, lakini ukweli unaujua. Umeninyanyasa sana. Tumeenda Sauzi unalala chumba kingine. Tumeenda Sauzi unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana. Mi unaniacha chumbani kisa tu niko period. Afu nakuuliza why unafanya hivyo na unanigeuzia kibao mimi. Ndio mimi ndo nina makosa eti nakusingizia wakati kitanda kinaonyesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi hata uza video. Kama ningeuza video ningeuza zote nilizokuwa nazo. Tena kilichotokea unakijua wewe. Wewe mwenyewe na mambo yako Nimesikitishwa sana kuhusishwa na sakata hili. Yaani nimesikitishwa pia kuhusishwa pia na sitaki huo uzalishaji unaonifanyia. Bana, ni mambo ambayo Diamond Platnumz pia amerudishiwa tena kibao na mwanamke huyu kwamba kuna uzalishaji ambao anamfanyia pia. Kwa mwanamke huyu hapa kama akitaka tena kumzunguka Simba la Masimba Dangote, kuna dalili mbaya sana kwamba Mondi anaweza akaonekana kwamba naye pia ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anamnyanyasa mwanamke huyu, na aliyevujisha video hizi Mange Kimambi ndo ana uwezo wa kusema kwamba ni fulani ndo amevujisha video hizi na video hizi zilitoka hapa kuelekea hapa na mwisho wa siku nikamlipa kiasi fulani. Je, nani atakayetoa ushahidi wa hichi ambacho kimetokea? Mpaka kwa hivi sasa Mondi anaonekana kwamba ni mbabaishaji, mpaka kwa hivi sasa mwanamke huyu anaonekana kwamba ni mbabaishaji, wote kwa pamoja ni wababaishaji. Je, ni nani ambaye atasafisha jina la Diamond Platnumz? Kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na mwanamke huyu wote kwa pamoja walikuwa katika mahusiano ambayo ni ya siri, na yote SMS zinaonyesha kabisa kwamba sio mahusiano ambayo yalikuwa ni ya muda mrefu sana, ila ni ya mwaka 2024. Diamond anasema kwamba ni 2023. Je, kuna ukweli katika hili? Diamond anamkimbia mwanamke kisa tu yupo menstruation period. Unajua nini maana ya menstruation period wewe? Bana, ni ile kipindi ambacho mtoto wa kike anatoka damu sehemu za siri. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio iliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.